Nilikuwa kwa jirani.
Na daktari alikueleza sababu ya kifo cha mumeo?
Najua.
Alikueleza nini?
Ameniambia kwamba na ilisadikika kwamba amevuta sumu, yani amevuta hewa yenye sumu kali.
Wakati anafariki mumeo nyumbani alikuwa na nani?
Alikuwa na mimi hapa.
Unaweza kunielezea ilikuwaje?
Wewe
Sio mtu mzuri au sio?
Nazama.
Nunua.
Johnny leave me follow Cynthia, and I don't know what to do. And he talk say I no do am, like the way Cynthia they do. Johnny give Uche belle.
Halo.
Halo.
Nimepiga simu kukupa taarifa.
Samani, nani mwenzangu?
Mimi ni mtu nisiyefahamika.
Sikusikii, nasema nani mwenzangu?
Ndani ya nusu saa kutoka sasa, baba yako atakufa kwa kuvuta hewa yenye sumu kali.
Babangu nini? Halo. Halo. Cheza mwanangu, cheza.
Baba vipi? Sasa kuniogopa bwana. Unaingia kama vipi? Baba uko salama lakini?
Itabidi uende kituoni kwa ajili ya kutoa maelezo. Na utanipatia namba ya hiyo simu iliyokupigia. Na huyo binti ambaye alikuwa na matatizo katika kipindi hicho yupo wapi?
Bado yupo hospitalini na hali yake si nzuri.
Pole sana binti.
Mbona niko hapa?
Usihofu. Upo sehemu salama tu. Na upo kwa ajili ya matibabu. Nafikiri baadaye utaendelea kufahamu nini kilichokusibu.
Na shangazi na baba mdogo wako wapi?
Usiwe na hofu. Wewe upo sehemu hapo unapata matibabu, au akipata taarifa atafika tu hata baadaye kesho.
Na mbona niko eneo hili?
Ulikuwa na tatizo wakati unaletwa hapa, ulikuwa unatoka damu kwenye ufizi. Na ndio maana umekuwa hapa kwa daktari wa meno ili aweze kutazama labda fizi au meno yalikuwa na hitilafu gani. Usihofu, upo sehemu salama kabisa. Endelea tu kuwa tu huru kabisa, usio na shida.
Kwa shangazi na baba mdogo.
Watakuja.
Watakuja, kuwa na amani tu, kama nilivyokuambia, upo sehemu salama, usio na shida.
Dokta anasema naendeleaje?
Mgonjwa wako amepata nafuu na tumeonelea leo tumruhusu, unaweza kuondoka naye.
Asante. Niseme tu kitu kimoja, ndo hivyo, kutanguliza tu shukrani kwa ushirikiano wako wote ambao umeonesha juu ya mgonjwa wetu huyu.
Hiyo ni kawaida, ndo kawaida yetu ndugu yangu. Ila inaonekana mgonjwa ameathirika sana maeneo ya ubongo. Huenda alipigwa na kitu kizito, na mara nyingi watu wanaopata matatizo haya huwa yanapelekea kupata tatizo la kusahau, yani kupoteza kumbukumbu. Lakini sio tatizo kubwa sana. Anahitaji pumziko sana, sehemu yenye utulivu, kusiwe na makelele makelele, na msiwe mnamuuliza uliza maswali mara kwa mara. Ile hali itajirudia taratibu mpaka atakuwa sawa.
Sawa, na kwa hiyo daktari, unanithibitishia kwamba si tatizo kubwa.
Sio tatizo kubwa. Ndio maana tumemruhusu, yani sio tatizo kubwa sana, na sio mara ya kwanza yeye kutokea tatizo kama hili, huwa yanatokea sana. Mtu yote anayeathirika maeneo ya ubongo huwa inapelekea kupata matatizo kama hayo, lakini taratibu taratibu anarecover mpaka anakuwa sawa.
Unajua daktari, wasiwasi wangu mkubwa ni pale nyumbani tunapoishi. Unajua tena familia zetu, unakuta mara huyu ana mishe zake kaenda huku, huyu kabaki hapa, huyu kaenda huku. Sasa kama anahitaji uangalizi mkubwa, sidhani kama nyumbani ni sehemu sahihi. Mi naona bora kwamba angebaki labda angalau wiki mbili tatu apate unafuu, ndo mambo mengine yaendelee.
Hapana ndugu yangu, yaani nikizungumzia utulivu simaanishi utulivu ule wa kivile, hapana, ila kwa sababu yule ni mgonjwa, musiishi naye kama mzima. Kwa hiyo kelele kelele za na kumsumbua na nini, yani kidogo at least iwe kwa namna fulani, kwa sababu yule ni mgonjwa, msiishi naye kama mlivyokuwa mnaishi naye zamani, ila taratibu taratibu atarudi kwenye hali yake.
Sawa, mi nimekuelewa. Sijui sasa tunaweza tukaenda labda tufanya nini.
Tunaweza tukaenda.
Inasemekana siku ya tukio ulirudi nyumbani ukiwa unakimbia huku ukiwa unapiga kelele na ukiwa na majeraha mwilini mwako na sehemu fulani zikitoka damu. Ulifika nyumbani na babu yako akifa mikononi mwako. Unaweza kuelezea nini juu ya tukio hili?
Kweli afande. Siku hiyo nilikuwa natoka zangu mjini kwenye matembezi yangu. Jambo kubwa ambalo lilinishangaza, nilikuwa peke yangu njiani wakati nakuja huku nyumbani, ambacho kilikuwa ni kitu cha ajabu sana katika kijiji kama hichi, mtu kutembea peke yako njiani. Ghafla nikahisi kitu kizito kinanipiga kichwani. Baada ya hapo nikazimia, sikujua tena kilichoendelea. Nilivyoamka kajikuta niko tofauti. Ndo nikaanza kupiga kelele na kuanza kurudi tena nyumbani.
Ya baada ya kupata fahamu au kuona mtu yeyote katika maeneo hayo?
Hapana, kuwa mtu yoyote.
Ya, na kabla ya kupata hilo tatizo siku zilizopita hukuwa na matatizo na mtu yeyote?
Kusema kweli afande, mimi sina ugomvi na mtu yoyote katika hiki kijiji. Kwa hiyo sikuwa na ugomvi na mtu yoyote yule.
Na siku mbili tatu zilizopita haukuwepo nyumbani, ulikuwa wapi?
Sikumbuki, yani mimi nakumbuka tu hilo tukio ambalo lilinikuta na nilitoka kwa ajili ya hayo matembezi tu. Kwa hiyo kilivyonipiga hiko kitu sikuwa tena na kumbukumbu.
Sawa. Na wakati pale umeanguka, haukuwa umepoteza kitu chochote kile, japo kitu chochote kukipoteza?
Sikuwa na chochote zaidi ya nguo nilizozivaa na viatu vyangu tu basi.
Sawa. Pole sana kijana. Nitakuhitaji baadaye kwa maelezo kituoni. Kwa sasa hivi tu niwache upumzike, alafu tutawasiliana baadaye. Haya.
Yako inasikitisha sana. Yaani, pole sana.
Unajua katika maisha hakuna mtu ambaye aliyesema kwamba unaweza ukapata kila unachokihitaji, na maisha ndio yalivyo, hayaeleweki. Kitu pekee kuhusu maisha kinachoeleweka ni kwamba hayaeleweki. Kwa hiyo mimi niseme nimeshapoa tu ndugu yangu.
Vipi kuhusu hiyo namba, ni kama unapiga inaita au ndio haipatikani kabisa?
Namba haipatikani. Yaani ukipiga haipatikani wala nini.
Na Inspector Don anasemaje kuhusu tukio?
Inspector Don amesema kwamba bado analifuatilia hili swala na hatopumzika mpaka ampate huyo muuaji.
Mimi nakuomba jaribu kumwamini, mpe muda kwa sababu naamini ana utaalamu kabisa na ya mambo. Yaani vitu alivyosomea ni taaluma yake kwa kifupi. Naamini ipo siku utafikia mwafaka tu.
Unajua hapo mimi.
Celeb above on that beat.
Halo.
Pole sana kwa msiba, na kukumbusha msiba wa leo. Pindi mamako atapokwenda sokoni, basi atagongwa na gari na kupoteza maisha papo hapo.
Wewe ni nani kwa nini?
Mimi ni mtu nisiyefahamika.
Eh? Ila
Vipi tena Bugi?
hapana. Hebu ngoja kwanza.
Bugi.
Mama. Mama. Mama.
Bibi. Safi, habari.
Poa.
Mzima.
Mzima, shikamoo.
Marahaba, salama.
Salama, karibu.
Hizo nyanya za leo. Haya.
Bibi, mbona nzuri?
Bega.
Nyanya fungu 400 kwa 300.
Basi tupe hapa. Bei nzuri. Moja tu inatosha. Mama imedondoka. Hiyo moja tu inatosha. Chagua na kitunguu. Kitunguu. Hiki hapa eh. Haya, na haya mafuta bei.
Mafuta 1000 tu.
Hayo hamna. Chukua hapa.
Miwili. Bibi, na mimi ukwaju.
Sasa umemlea vibaya huyu wewe. Shilingi ngapi sasa?
Hapa jumla 1900.
Haina neno, kata basi.
Mikojo imechukua miwili kumbe.
Una hakika kabisa namba, yani sauti iliyo kupiga simu ni ile ile?
Afande, kama nilivyokuambia kuhusu swala la sauti na uhakika ndio ile ile, namba ndio tofauti, ila kuhusu sauti nina uhakika.
Na toka ulipoanza kupata fahamu haujawahi kuona mzee akiwa na migongano na mtu fulani au familia nyingine?
Hapana. Na afande, migongano ni sehemu ya maisha, ni vitu vya kawaida tu. Na kama unavyoona mji wetu ni mdogo sana, migongano inatokea. Lakini si kwa wazazi wangu. Wazazi wangu ni watu wa kujitoa, watu wa kujishughulisha katika shughuli zote za kijamii. Hakuwezi pakawa pana harusi katika mji huu wazazi wangu ukute hawajaivalia kibwaya, lazima wawepo nao wanacheza. Hapawezi pakawa na msiba wazazi wangu siwakute wamekaa wamehuzunika. Sasa mimi mwenyewe naona ajabu kabisa, kwa nini mambo kama haya yaikute familia kama ya kwetu?
Una hakika kabisa juu ya taarifa unazozitoa?
Na uhakika nazo afande. Mimi siwezi nikakaa hapa alafu nikaanza kuongea vitu ambavyo sina uhakika navyo hata kidogo.
Maana nahofia pindi utakapokuwa umetoa taarifa si sahihi zitapelekea kukwama zoezi letu. Ndio maana nasisitiza, je, una hakika taarifa unazozitoa ni sahihi?
Mimi afande, wala sioni sababu ya eti kukaa na wewe alafu nikaanza kuongea vitu ambavyo sina uhakika navyo. Kwa sababu mimi mwenyewe nataka huu uchunguzi ufike tujue chanzo ni nini. Haiwezekani. Haiwezekani. Nina hamu ya kujua imekuwaje mpaka mambo yanatukuta kama hivi. Mambo gani haya? Kwa hiyo afande, mimi nikuhakikishie tu, taarifa zote unazopata kutoka kwangu ni za uhakika, hazina shaka kabisa.
Ho ha! Abrogodo, brogodo, eh? Celeb up on the beat. Yeah, me holiday. It's the Feezy, baby. I don't know what to do. I need to say I no do like the way Cynthia they do.
Shakira!
Johnny give Uche belle. He talk say he want marry Nene.
Shakira!
Nwoke Neme.
Shakira!
Johnny Mo, Johnny Mo.
Sifa, njoo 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 njoo.
I'm looking for my Johnny.
Unaona? Hizi namba ngeni ndo siku zote hapa zina madhara, unaona?
Where is my Johnny? Johnny Mo. Do you know Johnny?
Ngoja nipokee alafu naika loudspeaker, ngoja.
Question.
Halo? We nani? Chinga. Inakuwaje mwanangu? Basi poa, mimi nakuja maskani. Ah, dakika 0 tu mwanangu, dakika 0 tu. Okay, poa poa poa. Huu chinga nao kubadilisha namba. Basi poa.
Hapa kutakuwa na jambo linaendelea. Haiwezekani mtu asiyekuwa na tatizo lolote wala kugombana na mtu kuuawa kikatili namna ile na mtu asiyejulikana. Hapa lazima kutakuwa na jambo, na hivyo mimi sitakiwi kushindwa katika hili. Tapambana mpaka nijue hatima yake. Namba inayotumika kuwasiliana na hawa watu wa mtandao wanasema imesajiliwa na ilisajiliwa kwa jina bandia na ilitumika kwa mara moja tu na haitumiki tena. Kama mtu ambaye nimeaminiwa na serikali haitakiwi kushindwa katika hili. Lazima nipate mwisho wake na nitambaini tu mtuhumiwa.
Halo.
Ni muda mrefu umekaa bila kusikia sauti yangu.
Kwani we ni nani?
Mimi ni mtu nisiyefahamika.
Mbona hivi lakini, kwani tatizo ni nini?
Dada yako atakufa kwa kula sumu iliyowekwa ndani ya chakula.
Unasemaje? Lakini halo.
Oe. Vipi?
Dada yangu.
Dada yako kafanyaje? Tatizo nini?
Oh. Haya chakula cha baridi hiki.
Mimi ndo kwa maana nikala mapema. Yaani sijataka hiyo kwanza maharage. Na sijui yani leo aliwashauri mpike wa maharage ni nani?
Wewe naye umezidi uvivu. Kupika nipike mimi afu kutangulia kula utangulie wewe. Nipatie basi maji ya kunywa.
Shangazi bana, mimi nimechoka.
Tifa. Yaani hata kunifuatia maji ya kunywa unashindwa kweli?
Shangazi, mimi najisikia vibaya. Unajua toka nimemaliza kula sipo sawa.
Basi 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 aishi. Pamoja nitafuata mwenyewe. Maana sasa imekuwa kelele maji tu kufuata ndani Tifa.
Ungetoka na sahani mbili hujafunika.
Hata nifunike wakati ninafuata maji. Wewe una matatizo kweli? Yaani uvivu tu ndo unakusumbua. Sasa si haya nimefuata. Wewe.
Yaani shangazi unanipa, mimi najisikia vibaya sana.
Ah, bwana ngoja basi ninywe kidogo kwanza. Sasa maji nimekupa kunywa, nimekupa kunawa.
Kuna mdudu hapa nilikuwa namuua. Yaani kajisi nimemshika tu. Nikashika na kitu bwana.
Kula kama kinakaba.
Chakula kimepoa sana hiki.
Yaani kinashika humu.
Sasa shangazi leo unajuaje chakula cha baridi? Sitaki kuamini shangazi kama mwa. Shangazi kwa nini sasa? Ba mdogo! Shangazi, ba mdogo! Shangazi sasa ndo nini jamani sasa? We ba mdogo! Ah! Huyu shangazi. Ba mdogo! Shangazi. Ba mdogo.
Shakira.
Ba mdogo.
Shakira. Shakira. Leta maziwa.
Maziwa!
Shikia. Nini? Nini tema? Kunywa, kunywa, kunywa. Kunywa, kunywa, maliza, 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 mpe tena. Kunywa, kunywa, kunywa.
Shangazi.
Shikia.
Shangazi, basi jitahidi hivyo hivyo.
Chakula alipika nani?
Chakula nilipika mimi mwenyewe.
Na mlikula watu wangapi?
Tulikula mimi na Tifa.
Kwa nini chakula cha Tifa kilikuwa na sumu na chako kilikuwa na sumu? Ulitaka kujua eh?
Afande, mimi sijawa na dhamira hiyo kabisa. Na katika maisha yangu mimi sijawahi kufikiria kujiua. Yaani kwa hili lililotokea hata mwenyewe nashangaa.
Tifa, kuna jambo unanificha. Tambua na kunificha kwako jambo kutakuletea matatizo.
Kabugi. Weka Kabugi. Kabugi. Weka Kabugi.
Vipi tena?
Nilikuwa nimeleta nguo, nimeona hali ya hewa huku nje sio nzuri. Kwa hiyo nikaleta nguo zako zile pale. Yaani nimeona kwa macho yangu, huwezi kuamini.
Unajua shangazi, mimi mpaka sasa hivi nashindwa kuelewa. Sasa huyu baba mdogo atakuwa anafanya hivi kwa sababu gani labda?
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua kitu ambacho hujajua, huyu mtu ana tamaa. Na nia yake yeye alisi hizi mali peke yake. Mimi nilimuona toka zamani ana tamaa sana ndugu yangu huyu.
Basi inabidi tukamripoti tu kituo cha polisi. Maana kukaa na mtu kama huyu ndani shangazi ni hatari. Mwisho wa siku atakuja kutuua sisi wote. Si anataka mali.
Ila ni kweli hilo unalolisema. Alafu siku zote mimi najiuliza humu ndani, hivi inakuwaje mtu mmoja tu simu yake inakaa inaita inaita tu? Ina maana si wote humu ndani hatuna simu? Yaani muda wote anapigiwa yeye tu. Ah. I say.
Baada ya kuona hivyo vitu ulifanya nini?
Sikufanya chochote kwa sababu mwenyewe aliingia.
Katika kipindi cha uhai wa marehemu baba yako kulikuwa na ugomvi wote kati ya marehemu baba yako na kaka yako?
Ndio. Ilitokea kaka na baba wakagombana, na kaka akawa anamwambia baba kwamba siku akifa yeye hawezi kukaa na watoto wa kike,
Kwa nini?
kwa sababu sisi ni watu wa kuolewa tu na hatufai kabisa katika mirathi. Yani sheria yenyewe inajua kwamba sisi hatuwezi kugawana sawa na wanaume.
Kuna jambo lolote aliloahidi kakako baada ya maziko ya marehemu baba yako?
Alisema kwamba yeye ndiye atakayesimamia mali zote za urithi.
Mwenye viatu hivi anajulikana. Na kwa nini vilikuwa pale siku ya tukio? Kuna jambo. Kwa vyovyote alikuwepo eneo la tukio mwenyewe. Sumu. Sumu. Kuna jambo limejificha. Lazima nilifanyie kazi ili nibaini mwenye viatu hivi alifikaje eneo la tukio. Na sumu ilifuata nini pale? Lazima nitambue hili. Leo nimeamua kuja na zawadi ili tuongee vizuri zaidi. Vya nani hivyo viatu?
Hivi ni vya kwangu afande.
Vilikuwa wapi siku ya tukio?
Kwa kweli sina uhakika, lakini viatu vyangu ni kwamba vinakaa chumbani kwangu. Na siku tatu kabla ya tukio navyojua niliviacha chumbani kwangu. Na mpaka leo ungeniuliza viatu vyangu viko wapi ningekujibu chumbani kwangu.
Chumbani kwako unasumbuliwa na aina yoyote ya wadudu ukiachilia mbali mbu na wadudu wanaotambaa?
Hapana. Chumbani kwangu mimi pako safi kabisa.
Natambua.
Hapana.
Hii ni sumu ambayo ilitumika kumuua dada yako wa kwanza baada ya vipimo vya kidaktari. Na paketi hii ilikutwa chumbani kwako baada ya msiba wa pili. Kwa hiyo wewe unahusika na kesi hii.
Sasa afande, mimi hilo jibu linaloashiria mimi sikuelewi ujue. Kwa sababu kama viatu nimekwambia hivi ni kweli viatu vya kwangu, lakini vilikuwepo chumbani kwangu. Na kama mtu anaweza kaingia chumbani kwangu, akatoka akachukua viatu vyangu, akaviweka sehemu nyingine yoyote, mtu huyo huyo basi anaweza akaacha kitu kama hiko ndani ya chumba changu.
Najua unajaribu kugeuza maneno yako ili upoteze ukweli. Mimi nina taaluma ya kutambua mtu anayesema ukweli na uongo. Na ndio maana nikapewa jukumu la kukufuatilia ili niweze kujua hukumu na hatima ya hii familia yenu na matatizo yake. Utakuwa na majibu ya kunieleza ili nione kama haupo katika kesi hii.
Tifa. Tifa. Halo.
Habari yako Bwana Bugi.
Samahani, nani mwenzangu?
Mimi ni rafiki yako. Jina langu ni mtu nisiyefahamika.
Kwani wewe nani na mbona unanifanyia hivi lakini eh?
Nilikuwa nakupa taarifa juu ya kifo chako. Utakufa kwa kuchomwa sindano yenye sumu.
Unasemaje? Kwani halo. Halo, Afande Doni. Afande Doni amenipigia sasa hivi ananiambia kwamba leo ndo siku yangu ya kufa. Ndio sasa hivi afande, sasa hivi. Hapana, sijampigia mtu. Sasa nakusikia afande, nakusikia.
Bwana nani ndani?
Niko peke yangu afande.
Una hakika upo peke yako ndani?
Ndio, na uhakika afande, niko peke yangu.
Bugi! Bugi!
Na?
Sindano ameleta nani humu ndani?
Haki ya Mungu afande, sijui chochote kuhusu hiyo sindano.
Bugi, usinitanie. Mara ya kwanza nilipofika nilikuuliza upo na nani humu ndani? Ukanijibu upo peke yako. Ninaiona sindano nakuuliza unaniambia ufahamu chochote kuhusiana na hichi. Bugi, haki ya Mungu usinitanie. Mbona
Mimi nimetoka zangu chooni ndo naingia ndani.
ninyi wawili na wahitaji ofisini kwa mazungumzo zaidi.
Sawa afande.
Mbona sielewi? Na kwa ushahidi nilionao Bugi anahusika katika hili.
Si ulichukua simu yake? Kumetokea nini tena?
Ni kweli nilichukua simu yake, lakini tangu nilipochukua simu yake sijapigiwa na mtu yoyote yule.
Hapo kutakuwa na jambo hapo.
Ni kweli kuna jambo na nitalifuatilia, na nikilibaini sheria itafuata.